Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni yaliyojiri ndani ya wiki ndani ya mwili wa Kristo. Na siku ya leo katika kipengele cha Roho wa Neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii, wiki iliyopita tulikuletea simulizi ya makala ya mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, ambapo tuliangazia safari yake katika wito wake wa yeye kuwa pamoja na Kristo katika maisha yake hapa duniani, kuanzia kuzaliwa kwake hadi pale alipolala na Kristo. Kwa wiki hii basi tunakwenda kuangazia namna ambavyo kwenye ufalme wa Mungu hakuna kupoteza na siku zote hakuachi mikono mitupu. Kazi ya Bwana ina faida. Kwa wiki hii basi tunakwenda kuangalia wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao waliinuka kwa sababu ya kuinuka kwa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin na kazi zake mbalimbali. Hivyo tupate kuona na kutazama juu ya maisha yao wana wa Mungu hawa na historia yao kwa ufupi. Makala hii hapa, sikio ni lako, tega upate kusikia yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia siku hii ya leo. Jina langu ni Mary Kopwe.
Ukisikia Mwokozi apewe sifa, apewe sifa milele, ndilo jibu lake. Maisha yako Kenneth Hagin yamempa sifa na utukufu Kristo, na vizazi vingi vijavyo vitaendelea kurudisha sifa kwake Kristo kwa maisha uliyoyaishi. Historia ya maisha yako haikuwa historia tasa, kwani ulikuwa mfano wa mzabibu wenye kuzaa sana, na hakika wana wako ni mfano wa mizeituni iliyoenea duniani kote kuihubiri Injili ya Kristo. Juhudi na bidii katika kazi yako tunaziona hata sasa, tunazishuhudia hata sasa. Hakika kuinuka kwako katika Kristo kumeinua wengine wengi ambao kama maji walifuata mkondo uliokwisha wekwa nawe. Mtumishi wa Mungu na mwanzilishi wa Eagle Mountain International Church EMIC lenye makao yake huko Texas, Marekani, Kenneth Copeland aliwahi kushuhudia na kusema mwaka 1967 mara baada ya kuhudhuria mkutano wa wachungaji uliokuwa umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, nilitoka na ufahamu mpya ulioniimarisha katika imani. Na hapo ndipo nilipoamua kwenda kuanzisha Kenneth Copeland Ministries ambayo mpaka leo imekuwa sehemu ya kuwafikia ulimwengu mzima kwa habari njema za Kristo. Enoch Adeboye, mtumishi wa Mungu na mwanzilishi wa The Redeemer Christian Church huko Nigeria, naye pia alishuhudia akisema,
1979, Tulsa, Oklahoma, in USA. My father in the Lord and five of us went to Kenneth Hagin camp meeting.
Nilipata neema ya kushiriki katika mkutano wa kimataifa wa Injili ulioandaliwa na Kenneth Hagin huko Tulsa, Marekani. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona miujiza mingi ikitendeka kwa mikono ya mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Nilipoona yale, niliazimia moyoni mwangu kuto kuondoka mpaka nipate kukutana na mtumishi wa Mungu. Baada ya kufuatilia, niliambiwa kwamba nina dakika 15 tu za kuonana na mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Nilijibu kwa ujasiri na kifua mbele, ni nyingi tena Zinanitosha. Siku ilifika na nilikuwa pamoja na wenzangu wengi kutoka Nigeria katika chumba ambacho tulikutanishwa na mtumishi wa Bwana. Kenneth Hagin alikuja na kutuuliza, je, ni nini tunachohitaji? Wapo waliosema wanahitaji kupata ruhusa ya kuwa wasambazaji wa vitabu vya mtumishi wa Mungu nyumbani Nigeria. Wengine kusambaza CD za mahubiri yake. Ilipofika zamu yangu na akaniuliza, kijana, unahitaji nini? Nilimjibu, kila kitu kilicho ndani yako, kila kitu kinachokufanya uwe hivyo ulivyo. Mtumishi wa Mungu alishangaa na akaniuliza tena, nami nikamjibu vile vile. Basi akaamuru msaidizi wake ampatie kila mmoja kitu alichohitaji na kuwaamuru watoke nje. Ninakumbuka baada ya wote kutoka nje, nilimuona akiniamuru nipige magoti na kuiona mikono yake miwili ikinijia kichwani mwangu. Baada ya kitambo kidogo, nilijikuta nikiwa nimelala chini, huku mikono ya mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin ikiwa bado imeshikilia kichwa changu, na huku akiomba katika roho akiwa amepiga magoti. Tangu hapo nilifahamu kuwa nimepokea kila kitu kilichokuwa ndani ya Kenneth Hagin na vyote vilivyomfanya jinsi alivyo. Leo hii Adeboye tunaziona kazi zake. Hakika naye ameendelea kubadilisha wengi kwa ufahamu wa ufalme wa Mungu. Hakika unaishi. Hakika unaishi Kenneth Hagin hata sasa. Ijapokuwa umelala na Bwana, umelala na Kristo, kazi zako, shuhuda zako zinaendelea kuishi ndani yetu sote. Tukutane tena mpaka wiki ijayo kuendelea kupata shuhuda mbalimbali za maisha ya Kenneth Hagin yaliyoinua wengi. Makala hii imeandaliwa na wino wa Erney Mbala na imesomwa kwako nami Mary Kopwe katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.
Naam, na hao ndio watumishi wa Mungu Enoch Adeboye pamoja na Kenneth Copeland, ambao kwa historia iliyosomwa katika makala haya tunaona dhahiri namna ambavyo kazi ya Kristo aliyoifanya kupitia mtumishi wa Mungu huyu Kenneth Hagin haikuenda bure. Tunaona maisha yake walivyoyaishi hata sasa ni ushuhuda. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki ndani ya Mwili wa Kristo. Mwana wa Mungu, kwa maoni, ushauri pamoja na mirejesho, ama kwa hakika tungependa kusikia kutoka kwako, basi unaweza kutuandikia kupitia ukurasa huu wa YouTube wa Sonship Spirit TV, nasi tutausoma katika kipindi kijacho. Lakini pia unaweza kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @yaliyojiri ndani ya wiki. Huko pia unaweza kukutana na vitu kede kede na pia ukatuachia maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Ukitaka kutangaza biashara yako pamoja nasi, basi unaweza kututafuta kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Tukutane tena wiki ijayo. Uwe na wiki njema yenye baraka, furaha, amani na kicheko. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama msomaji wako katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Usisahau Kugonga kengele katika chaneli yako ya Sonship Spirit TV. Kwa heri, kwa heri.